Wafanyabiashara mkoani Songwe wamehimizwa kuendelea kutoa na kutumia risiti za EFD mashine kwa wateja wao ili kupata nafasi nzuri mamlaka mapato katika ukusanyaji wa kodi na hatimaye kuongeza uchumi wa nchi. Meneja wa TRA mkoa wa Songwe Paulo Walalalaze ameambatana na afisa elimu huduma mlipa kodi nyanda za juu kusini Serapio Rwanda, ambapo ametoa agizo hilo baada ya kuwatembelea wafanyabiashara mbalimbali katika mkoa wa Songwe kwa lengo la kuendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara juu ya matumizi sahihi ya mashine za EFD pamoja na kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara hao. Lengo kubwa ni kuboresha huduma za mamlaka ya mapato TRA mkoani Songwe. Akiwa katika ziara hiyo amekutana na baadhi ya wafanyabiashara ambapo wamepongeza hatua hiyo ya viongozi wa mapato kuwatembelea na kuwapa elimu, huku wakiomba elimu hiyo isiishie hapo tu, baada yake waendelee kuwafikishia wafanyabiashara wengine katika mkoa wa Songwe.
Ndio, karibu. Huyu ni afisa na elimu wa huduma kwa mlipa kodi kutoka Nyanda za Juu Kusini. Tunapita huku kwa ajili ya kuwasikiliza na kutoa maoni yenu kama kuna chochote kwa ajili ya kuboresha utendaji wa kazi wa kila siku, tukiamini kwamba wateja wetu wa zaidi ni walipa kodi, na mlipa kodi tunaamini kwamba sisi bila kukaa naye karibu kodi hatalipa vizuri. Kwa kukaa na wewe karibu, kwa kukuelimisha na kukusikiliza, kama kuna kitu chochote ambalo sisi ni kama ni kero kwako, tuweze kutatua ili angalau kazi iende vizuri. Naamini kwamba hii kitu hakijawahi kutokea miaka na miaka. Tulikuwa tunatembea huko hapa, ninaweza kuambia kwamba umelipa kodi, hujalipa, tunafunga. Lakini issue kama ya kufunga haipo tena. Ni issue ya kupita kila duka na kila sehemu kwa ajili ya kukusikiliza wewe, kama utakuwa na maoni yako yote kwa ajili ya kuboresha utendaji kazi wa kila siku.
Meneja anafanya kazi na staff wengine. Kwa hiyo wale wa staff wanapokuja hapa pia kama kuna shida yoyote ni wakati wa kuweka wazi, mwambie tu bwana, sisi meneja tukija ofisini tunapata tu huduma nzuri, lakini wafanyakazi wanapotembelea hapa kuna shida moja mbili tatu, ili meneja aweze kuitatua. Kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambayo mazingira yote yanawekwa wazi ili huduma ziweze kutekelezwa.
Kwa jina naitwa Furaha Wilson Swila. Mi huduma hii ya ukusanyaji wa kodi nimeifurahia, lakini sio mzuri sana. Unakuta labda ulipaji wa kodi unakuwa juu, unakuta umedumua mzigo umekaa tu, yani unakuta yani kodi tunatozwa kubwa. Elimu wanatoa kwamba ukiuza toa risiti na atakayenunua dai risiti. Yaani upande wa mashine nazo huwa zinasumbua. Huwa zikisumbua tunatoa taarifa nao wanatusaidia. Wanasema wanatupa barua na wanatuambia andika kwenye haya marisiti ya kawaida. Ila siku ya siku ukitengeneza nani mashine inakuja inajaza huko.
Bernard Kabuje, mimi napatikana kwenye soko la Ichenjeze kwa sasa hivi, ni mwenyekiti soko kula. Masoko yote hayo nasimamia mimi. Sijaona tatizo lolote kwa wafanyabiashara wangu kuja kunilalamikia kwamba TRA wanatunyanyasa, wanafanya nini. Hapana, sijaliona. Na hapa mjini wafanyabiashara wote walipe kodi za serikali. Kilio changu ni hivi, kuna maduka ya manyumbani yako penye magulio. Hayo magulio ndio kilio changu mimi mjini. Magulio yakae pembeni hapa mjini, magulio yaondoke. Wengi wanakwepa na wizi, wanaiba vitu wanauza kwenye magulio. Ndio changamoto iliyopo hapa mjini. Hapa mjini magulio yawe pembeni. Mimi najua gulio ni tafsiri yake ni kusogeza huduma kwa watu. Lakini hapa mjini katikati ya mji unasogeza huduma gani? Magulio yao pembeni humo. Hapa mjini wa biashara ili ukusanye kodi kiurahisi urahisi, wasiwepo wa kukwepa. Na ndio ushauri wangu mimi.
Saben Mbwaga kwa niaba ya Sylvester Mbwaga. Lakini mimi mtazamo wangu ofisi ya TRA sasa hivi inaenda vizuri, hata kama kuna changamoto ndogo ndogo, lakini ni za kawaida ambazo nafikiri zinaendelea kutatuliwa.
Na kuna kitu kimoja ambacho mimi nimefurahishwa sana katika huduma ya TRA sasa hivi, wakati wa kulipa kodi zile awamu zile tunakumbushwa kwamba sasa hivi muda umefika, kwa hiyo unatakiwa uende ukalipe. Kwa hiyo imeturahisishia, tofauti na kipindi cha nyuma inatokea tu nakuta watu wa TRA wamefika, umechelewa kulipa, funga duka. Kwa hiyo ilikuwa ni kero kubwa sana, na mimi niombe tu kwamba tuendelee kushirikiana. Kama kuna mahali tunaweza kukosea wafanyabiashara, tuendelee kuelimishana, kwa sababu makosa ni ya binadamu, hatuwezi kusema tutakuwa perfect 100%. Unaweza ukakosea, lakini tuendelee kuelimishana. Nashukuru ofisi yetu inaenda vizuri sana. Nashukuru.
Sasa labda tukizungumzia swala la ujio wa mashine, unaweza kutuambia mashine sasa hivi unavyotumia mashine na zamani vipi, kuna tofauti gani?
Ndio. Tofauti mimi nayoiona changamoto ya mashine ni kwenye network, lakini mimi sioni tofauti yoyote. Swala la network ndio changamoto, na mashine mara nyingi huwa inatokea mara unataka kuandika risiti network inayumba, mteja unamwambia subiri, wakati fulani mashine kuharibika mara kwa mara, na matengenezo ya mashine kwa ukweli ni gharama sana. Hiyo ndio naona tatizo kwenye mashine.
Unafahamu umuhimu wa kodi unayolipa?
Ndio, vizuri kabisa. Nafahamu.
Unaweza kutuelezea faida za kulipa kodi?
Ndio. Faida za kulipa kodi, kodi kwanza ndio inayofanya maendeleo ambayo mtu wa kawaida hawezi kufanya. Kwa mfano barabara, hospitali. Najua mtu wa kawaida hawezi kununua madawa akapeleka hospitali, lakini serikali inanunua kupitia kodi zetu hizo hizo tunazotoa. Ndio.
Ishafika zile tarehe za kulipa zile, licha ya matangazo ambayo yanapita, lakini unashangaa kuna ka message kanakuja shamba kwa kulipa
Ile message ndio nzuri zaidi kuliko hata matangazo ya kuzunguka, kwa sababu unakuta kwa mfano ukishakuko mbali message inaingia popote pale.
matangazo.
Hata kama sio leo, unakuta hata kesho unaikuta message aisee, unakumbushwa kulipa kodi ya awamu fulani. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana ile.
Upande wa mashine inapoharibika, sijui mmeliwekeje hili kuhusu kutengeneza mashine, maana inaonekana mtengenezaji wa mashine ni mmoja, halafu pia gharama ni kubwa mno ya kutengenezea mashine.
Sawa. Okay.
Sasa sijui hili mnaliwekeje hili.
Muda mrefu na tunategemea kwamba hili itatatuliwa. Sio muda mrefu hizi mashine zote zitakuwa chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Mapato yenyewe. Kwa hata hizi haya malalamiko yote tunayopata kuhusu mashine, kuna mmoja juzi amenunua mashine haijamaliza hata wiki, akasema betri imefanya nini, betri imekufa, na akafika kule kubadilisha, akaambiwa kwamba betri ni kiasi kile. Akasema bwana, nimelipa tu juzi, na ni kweli alikuwa hajaingia mkataba. Ingawaje tunawashauri kwamba walipa kodi au wenyewe wafanyabiashara mkinunua zile mashine, kuna ile sehemu ambayo unaweza ukaingia nao mkataba wa matengenezo ya mwaka mzima, kwamba hata mashine ikiharibika unajua kabisa iko ndani ya nini, ndani ya mkataba.
Ya mkataba.
Kwa hiyo natakiwa wale wauzaji wa zile mashine watakiwa kuelekeze kwamba kuna njia mbili za kukuhudumia, aidha kuingia naye katika mkataba kwamba ikiharibika tuna nini, lakini najua watu wengi wanakuta hawaambii kuhusu hiyo mkataba. Lakini sio muda mrefu nategemea kwamba Mamlaka ya Mapato itachukua hili jukumu lote la kuhakikisha kwamba matengenezo au usimamizi wa hizi mashine uko chini yetu. Kwa hiyo hata kama siku ambayo kama ukifika kule amekuchaji zaidi, ni vyema tutaarifu ofisi. Kuna sehemu nyingine unakuta yeye mwenyewe anavyokuona ulivyoenda pale, akaamua kuweka gharama anayojua wewe. Inawezekana siku hiyo ana shida yake binafsi.
Naitwa Boniface Mwala. Mimi nadhani nimefanya jambo la muhimu sana kwa sababu bila kuwazungukia wafanyabiashara wana tabia kujisahau sana. Hivi unapozunguka hivi, hata kama kuna sehemu ulikuwa amekosea, naye anakumbuka. Unafanya vizuri sana. Mimi nadhani kwa mfumo wa kodi wala sio tatizo sana. Kodi ziko vizuri tu. Nadhani mambo yanaenda vizuri tu. Mashine zinafanya kazi vizuri. Mashine ndio hii hapa.
Jina naitwa Jafari Rais Mlilo. Huduma zinazotolewa kwa sasa hivi kwa TRA kwa kweli ni nzuri kiujumla, ila sasa huwa zinabadilika badilika kulingana na uongozi ambao unakuwepo, lakini kwa uongozi uliopo sasa hivi kwa kweli huduma ni nzuri.
Na vipi kuhusiana na risiti? Ukiuza huo unatoa risiti?
Risiti tunatoa kwa sababu tulishaelimisha kwamba unapouza na unatoa risiti, kwa hiyo risiti huwa tunatoa.
Na risiti unatoa kutokana na kiwango na kiasi alichotoa mteja?
Tunatoa kulingana na mteja alivyonunua, tunatoa risiti yake.
Mteja, sasa sikiliza, kuna kitu kimoja, ulishaenda dukani na kudai risiti? Ukinunua kitu dukani unadai risiti? Wa udai. Kwa sababu gani udai? Ni mazoea. Ndio maana tunapita huku mtaani kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kwa ajili ya umuhimu wa kulipa kodi, umuhimu wa kudai risiti. Unapoenda sehemu na kununua kitu, hakikisha kwamba unapewa risiti ile ambayo inalingana na thamani uliolipa. Wakati unafanya manunuzi yoyote, dai nini? Risiti. Kama umetoa shilingi 10,000, tunategemea risiti utakayopewa itakuwa imeandikwa shilingi ngapi? 10,000. Kwa kutumia risiti hiyo ambayo umechukua, tunategemea tu kwamba kwa njia moja au nyingine utakuwa umeisaidia serikali kuboresha huduma mbalimbali. Je, unajua umuhimu wa kulipa kodi? Unajua umuhimu. Unajua umuhimu wa kodi zetu ambazo tunakusanya Tanzania, kodi unaolipa wewe, unajua umuhimu wake?
Naweza nikawa najua kidogo
Unajua kidogo. Kama nini?
kwamba maendeleo tu yanayofanyika kwenye nchi yanategemea kodi.
Ndio. Inategemea kodi. Sawa kabisa. Kwa tunakushauri sisi kama viongozi, si kama wasimamizi wa kodi ndani ya mkoa wa Songwe, unapoenda kununua kitu dai nini? Risiti. Na risiti ambayo tunayosema ni ile risiti ambayo nini tumeonyeshwa hapa, risiti ya nini? Risiti ya mashine.
Naitwa Ezekia Mwamaongo.
Huwa ukinunua vitu huwa unapewa risiti
Ndio, hata kama tukiwa tumesahau, basi huwa tunawakumbusha kuomba risiti.
na huwa wanatoa
Wanatoa kwa baadhi, unakuta nakwambia nenda, lakini unapokutana na watu baadhi ya nani wao wanatoa risiti, ukimwambia naomba risiti anakupa, lakini sio sana ambao hawatoi risiti, lakini risiti zinatolewa.
kwamba hujawahi kutana na ukikutana na changamoto hiyo ya kuto kupewa risiti huwa unafanya nini?
Kama nataka risiti lazima nipewe, kama siwezi kupata risiti basi nitarudisha kile kitu ambacho nilikuwa naenda kununua pale.
Wetu wa walipa kodi wa mkoa wa Songwe ni hawa wanaouza pembejeo za kilimo. Na ikumbuke kama sasa hivi tuko katika maandalizi ya kuweka dawa shambani, maandalizi ya kuongeza mbolea kule shambani, na mkoa wa Songwe zaidi ya 70% mpaka 80% ni wakulima. Mkoa wa Songwe ni mkoa mmojawapo ambao tunategemea zaidi kilimo. Wafanyabiashara huwezi kulinganisha idadi yao na idadi ya wakulima. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa kuwaelimisha hawa wanaouza pembejeo za kilimo kwa msimu huu, watoe risiti katika mauzo yao, wahakikishe kwamba kile kitu mtu anacholipa anapewa risiti.
Bado tu upande wa TRA bado inakuwa tatizo ipo kuna watu wengine bado tunafanya biashara kwa neema, hatujasoma, nifika la saba, unajishughulisha kwa namna yote ambayo Mungu amekusaidia. Sasa mtu hapa anapokuletea mashine kama hizo, anaona gani kama amekupa mzigo mkubwa sana. Kwanza utakuta yani umesoma hata kuweka vijana wakifika hapo utakuta wanabeba mali wanaondoka nayo. Usimamizi unakuwa mgumu sana kwa elimu ambayo sisi hatujafikia kiwango cha elimu ya kusoma.
Ni utunzaji wa kumbukumbu. Kwamba kumbukumbu zako unavyotunza, mashine inakusaidia kutunza kumbukumbu, kwa sababu zamani kabla ya hizi mashine tulikuwa tunaandika vitabu.
Sawa.
Sasa vitabu ni rahisi kupotea, kinaweza kikaloa maji, kinaweza kikaungua, kunaweza kukananiu, kumbukumbu zikapotea. Na unapotunza kumbukumbu ni kwamba tunasema kwamba mtu anatakiwa apaswe kulipa kodi kulingana na sheria inavyohitaji. Tuna sheria ya kodi ya mapato. Kwa hiyo mtu analipa kodi anapopata mapato, lakini utajuaje kama umepata mapato? Lazima uwe na kumbukumbu kwamba umeuza kiasi gani na umenunua kiasi gani. Na kama tutakuwa tunatumia hizi mashine za risiti, ina maana hata ikionekana kwamba ile risiti umeipoteza, bado kumbukumbu zitakuwepo.
Kwa kweli huduma za TRA ziko vizuri, kwa sababu tulipoona kuwa ziko vizuri ni pale tulipoanza kutumia hii risiti, hizi mashine hizi zilivyokuwa zinasumbua, tukiwapelekea tu utakuta wanatuambia ndani ya masaa 48 mtarejeshewa mashine yenu, itakuwa inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kila rasidi ikiharibika tuna ripoti kule, walitupa na namba zao, tunawapigia kwa msaada wa karibu.
John Anyosisi Mwakabuka, nafanya kazi ETG. TRA Na huduma ambayo mteja amechukua mzigo, labda mzigo ule umelala, lakini kama amemkatia risiti. Baada ya hapo yule mteja anakuja kuchukua baada ya siku 3, anakamatwa, anamwambia hii risiti ishatumika. Kingine ni kwamba mashine labda utakuwa umeizidisha mara mbili au mara tatu. Je, jinsi gani unaweza kunisaidia na ukapunguza hilo deni lisiwe kubwa? Huduma ambazo unapokea pale TRA na rizika nazo kwamba labda ni mashine ikiwa imesumbua, nikienda pale TRA wananigongea mihuri na naendelea na shughuli zangu za kuwahudumia wateja, wakulima.
Na unatoa risiti kwenye mauzo yote unayofanya.
Ndio natoa risiti. Kila mteja anapata risiti yake moja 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 na mzigo wake kadri anavyoweza kuuchukua. Ndio.
Na kama mteja amelipa milioni 10 anapewa risiti ya shilingi ngapi?
Ya milioni 10. Ndio.
Sema basi mpaka nikwambia wewe ngoja angalia tu kwamba
Kama mteja amechukua risiti ya milioni 10 anapewa risiti ya milioni 10. Hata kama mteja huyu achukua rejareja mfuko mmoja anapewa risiti hiyo ya mfuko wake ya hela aliyotoa. Kama ni 52, 60 anapewa hiyo hiyo. Kama ni mfuko nusu ya kilo 25 ambayo tunauza kwa shilingi 22,000 napo anapewa risiti kwa hiyo.
Toa risiti alafu ukaona kama umekosea.
Ndio. Ndio.
Kitu cha msingi ni unatoa risiti nyingine unaicancel, lakini lazima uripoti TRA kwamba nilitoa risiti ya 100,000.
Sawa.
Baada ya kuandika 100,000 nikaandika 1,000,000. Kwa hiyo hii na hii cancel, naandika risiti nyingine ya 100,000. Kwa hiyo una ile ambayo umeicancel ile unaiambatanisha na taarifa unapeleka TRA kwamba mimi nilitoa hii risiti kimakosa, lakini lazima uwe nayo. Uwezo ukasema kwamba nimetoa risiti kimakosa alafu hauna, imeondoka.
Ndio. Ndio. Asante, nashukuru.
Ni mtu ambaye anatoa maamuzi yote kuhusu mkoa. Kwa hiyo tunapofanya shughuli zetu lazima hizo taarifa tuzitoe kwa meneja. Kwenye risiti kama imekosewa lazima umtaarifu meneja. Umefungua biashara, unataka kufunga biashara, lazima umtaarifu meneja.
Mtaalamu na hiyo nani hiyo mashine. Sasa inaonekana kwamba kuna bahati mbaya ikaingiza mzigo mkubwa kule ndani, labda keshi kaingia mara mbili, kama ni milioni 80 kaingiza mara mbili. Sasa kuipunguza, jinsi ya kuipunguza na mpaka ikawa kwenye usawa ule, ndo hiyo kero yangu nilikuwa nataka nipate kufahamu.
ile mashine kama kawaida ukishauza waga huwezi kucancel ile receipt kwenye mashine. Ila unachofanya unachukua ile receipt ambayo umekosea, sawa? Unatoa receipt ile ambayo iko sahihi.
Ndio.
Labda ulitakia kama mheshimiwa alivyosema hapa, labda itakiwa kitu uuze cha shilingi 80,000.
Ndio.
Wewe ukabonyeza sifuri lingine pale, ikakutoa ngapi?
800.
800,000.
Ndio.
Kwa hiyo tunategemea receipt, kwa hiyo tunategemea receipt ile ya 800,000 itakuwepo pale.
Ndio.
Na unaandika tu barua kuitaarifu tu TRA kwamba bwana, nilikuwa mteja huyu alinipa shilingi 80,000, mimi nikabonyeza 800,000.
8
Kwa hiyo mteja yule utakuwa na photocopy ile shilingi 80,000 ya receipt na utakuwa na receipt original ile 800,000.
8.
Kwa hata kipindi cha ukaguzi tunajua kwamba mteja wetu huyu hapa hajafanya makusudi kukwepa, ila receipt hii alikosea.
Sawa.
Ila ukikaa kimya kipindi cha ukaguzi yale yote yanahesabiwa kama nini? Kama mauzo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawahimiza wateja wetu hasa kipindi hiki cha msimu ambao tunauza mbolea, tunauza pembejeo nyingine za kilimo, madawa na kadhalika.
Ndio.
Wakija huku muwape risiti kutokana na mauzo, kutokana na fedha walizotoa. Kama mtu ametoa 10,000 apewe risiti ya 10,000 kama wewe mwenyewe umenani. Na sheria inasema hivi, kama mtu hujampa risiti, wewe muuzaji una faini ya kulipa na yule mnunuzi naye ana faini ya kulipa.
Ndio. Ana faini ya kulipa.
Kwa hiyo sasa hivi sheria imewajumuisha wote kwa pamoja. Kwa hiyo tunatoa shime kwa Watanzania wanapofanya manunuzi yote wadai risiti. Kwa hiyo kwa kudai risiti tunategemea kwamba unaiongezea serikali uwezo wa kuwahudumia Watanzania. Tunaona miradi mbalimbali inayoanzishwa na inayotekelezwa kutokana nini na kodi yetu tunayolipa. Kodi yangu na wewe. Maana mimi ni mtumishi, kodi nakatwa, na ni mfanyabiashara, kodi unalipa. Na huduma mbalimbali zinatolewa za kijamii, lakini kutokana na nini? Na kodi tunayolipa. Kwa hiyo bila kutoa risiti, bila kudai risiti, hii kodi haitakusanywa ipasavyo. Tunawakaribisha sana wa Mamlaka ya Mapato TRA kwa ajili ya kutoa mawazo yenu mbalimbali, kwa ajili ya kutoa Kama kuna dukuduku, lakini zaidi hata maoni yenu kwa ajili ya kuboresha kazi zetu za kila siku. TRA bila wadau sio TRA tena, na wadau ndio nyinyi walipa kodi. Tunawakaribisha sana.
Nashukuru.
Asante.
Aidha, meneja Walalaze ameongeza kuwa mkoa wa Songwe imetenga siku maalum ya kuwatembelea wateja wao sehemu zao za biashara. Lengo ni kutambua changamoto mbalimbali wanazokutana nazo ambazo zinawakwamisha katika kufanya biashara zao.
Paul Walalaze ni meneja wa TRA wa mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe tunazo idara za kodi mbili kubwa ambao ni idara ya forodha na idara ya kodi za ndani. Kwa upande wa hapa mkoani tumejiwekea kwamba tumetenga siku maalum kwa ajili ya kusikiliza maoni mbalimbali ya wateja wetu pamoja na kero mbalimbali ambazo zinawasibu katika biashara zao. Na ikumbuke kwamba wateja wetu ambao tunaozungumzia hapa ni wale walipa kodi. Mlipa kodi sisi TRA, mamlaka ya mapato, tunamweka kwamba ni mteja wetu namba moja. Lazima tuwe naye karibu. Kwa hiyo tumetenga siku maalum kwa ajili ya kuwasikiliza hawa wateja wetu ambao ni siku ya Jumatatu. Lakini tumeona kwamba tuende mbali zaidi. Leo siku ya Jumanne tumeamua kwamba tuwafuate kule kule kwenye biashara zao, kule kule kwenye premises zao, kwenye sehemu ambao wanafanya biashara zao. Tunategemea kwa kukaa nao karibu, kwa kuwafuata kule, watatupa hata changamoto ambazo zinawasibu kule, hata maoni mbalimbali kwa ajili ya kuboresha utendaji kazi wetu wa kila siku. Tunaamini kwamba tukimhudumia huyu mteja, huyu mlipa kodi vizuri, kodi atalipa vizuri kwa maendeleo ya taifa yetu. Na mrejesho mkubwa ambao tumepata kule ni kwamba wengi wanaridhika na huduma ambazo tunazitoa hapa TRA. Wako baadhi ambao wametoa kero zao kuhusu matumizi mbalimbali ya mashine za EFD. Imeonekana kwamba kuna umbali mrefu na gharama kubwa ambao wanazitumia kutoka hapa mkoa wa Songwe kwenda kule mkoa wa Mbeya, ambao wale wasambazaji wakubwa au suppliers wa zile mashine wako kule. Tunategemea kwamba wao suppliers kama tulivyowaomba, tulivyowaandikia mwanzoni kwamba wanatakiwa wafungue matawi huku ndani ya mkoa wa Songwe ili kwamba mteja mashine yake ikikorofisha au ikileta shida aweze kuhudumiwa ndani ya muda mfupi na kuendelea kuitumia ile mashine ya EFD. Kwani tunategemea kwamba asipoitumia ile mapato ya serikali yanapotea. Sababu sio wote ambao mapato wataingiza kwenye ile mashine kama mashine itakapotengemaa. Lakini kwa maoni hayo tunategemea kwamba wengi wale wasambazaji watakuja hapa. Lakini zaidi sana tumewaahidi ushirikiano mkubwa kati ya sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Songwe na wao. Mteja lazima tumweke karibu. Tumeambia kwamba lazima wote tuvute kwa pamoja kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Tunategemea kwamba hakuna serikali, hakuna nchi ambayo inaweza ikaendelea bila kodi. Kodi ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa yetu. Hakuna mtu ambaye sasa hivi hawezi kujua kwamba kitu gani kinaendelea ndani ya nchi yetu kwa kutumia kodi hizi hizi ambazo wananchi wanalipa. Tutoa shime kwa Wanasongwe wote, shime kwa Watanzania wote pindi wanapoenda kufanya manunuzi yote pale pale kwenye maduka mbalimbali, kwa wafanyabiashara wakubwa wadai risiti. Na hii elimu tumekuwa tukipita sehemu mbalimbali na kuwaelimisha hawa Watanzania, hawa Wanasongwe, hawa wafanyabiashara na walipa kodi kwa ujumla kwamba wanapouza watoe risiti kutokana na thamani ya mzigo ambao mteja amelipia. Na yule mteja naye analazimika lazima adai risiti pale manunuzi yanapofanyika. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ofisini. Ofisi za TRA ziko wazi masaa 12, tunafanya kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 3, saa 4, saa 12 jioni kwa ajili ya kuwahudumia, lakini mpaka siku za Jumamosi tunafungua ofisi kwa ajili ya kuwahudumia walipa kodi wetu.
Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.